Mwakilembe ndugu yangu, Wagara
Eh, Wagara.
Wagara ndugu yangu Mwakilembe, manake ni furaha.
Ah,
Dunia imefurahi sana Mwakilembe,
baada ya nini sasa?
dunia imefurahi sana baada ya kuona lile sakasaka sekeseke lile limepungua, kwa sababu watu tuna mapenzi na Prigozhin.
Mhm. Mm.
Mimi sikufichi, mimi yule mzee ameniheshimisha sana,
Mhm. Kuliko nini?
ameniheshimisha sana yule mzee. Yaani atabaki hapa, atabaki kwenye kifua changu milele katika historia.
Mhm.
Katika umri kama ule ameenda front vitani.
Mm. Eh.
Vita mwaka mzima yuko front, yuko na vijana vitani.
Na ndugu zako wa umri huo wanafanya nini?
So wengine wanavuta shisha, wengine wanakula ugoro,
Wengine wanaenda Dubai.
wengine wanaenda Dubai, wengine wanapiga makofi bungeni, wengine hata waeleweki.
Mhm.
Sasa Mwakilembe,
Ehe.
ninaposema yule jamaa yule mzee ametuheshimisha ni jambo la msingi sana.
Mhm.
Sasa katika yale maandamano ya kuelekea kule Moscow, kuna baadhi ya vijana waligoma wao, waligoma.
Eh. Ah, hawakuenda.
Hawakushiriki kwenye hayo maandamano ya amani.
Mhm.
Maana maandamano ya amani hawakushiriki.
Mhm. Mm.
Hata wale maana ni kwamba automatically moja kwa moja wale hawana kazi.
Okay.
Sasa wewe kazi ya nini sasa?
Okay.
Yaani tumekufundisha uoga.
Hiyo sasa ni shida.
Tumekufundisha sababu maslahi ya Wagner. Prigozhin anapigania vijana wake. Ndio tunapigania Prigozhin.
Mhm.
Anapigania vijana wake. Anapigania maslahi ya taifa lake.
Mm.
Amesema mimi ni mzalendo wa nchi.
Mhm. Mhm.
Ndio ananiambia ni uweni, mnataka ni uweni, kuna shida gani sasa?
Mm.
Ni pia hapa hapa ni uweni tu.
Mhm.
Sasa msemaji wa ikulu ya Urusi D9 Peskov
Mhm.
ametoa tamko lake hapa. Peskov
Eh.
amesema, naomba nikusomee Mwakilembe. Amesema ya kwamba wapiganaji wa Wagner ambao hapo awali walikataa kushiriki katika maandamano ya Prigozhin wanasaini mikataba na Wizara ya Ulinzi.
Mhm.
Sasa maana yake ni nini?
Mhm.
Yaani maana yake ni unaona shughuli unavyojitekenya.
Eh, eh.
Hamisi wa IBM anasema kwamba Shoigu baada ya vita vya Ukraine kumalizika ni bora akabadilishwa wizara akapewa kitengo kingine.
Mm. Mm.
Safi sana Hamisi.
Mhm.
Sababu shida iko kwa Shoigu,
Yes.
sio kwa Prigozhin. Watu wana Prigozhin msaliti, na kuna wajinga wengi Mwakilembe, na kuna waita wajinga.
Eh.
Hawafahamu. Tunaongea kila siku hapa na tunafundisha kila siku hapa, hawafahamu.
Mm.
Eti Prigozhin msaliti. Sasa hao ni wajinga. Sasa hivi sijui baada ya hapa sio watajificha wapi.
Eh.
Sisi tumeamua kusema na yule mzee.
Eh.
Hatujifichi, hatumuunyi muunyi maneno. Tunanyosha historia ikae sawa hivi, ikae sawa.
Mm.
Wanamhujumu.
Mhm.
Kuna mhujumu mzee wa watu.
Eh.
Kwa Mwakilembe ni wazi kwamba sio hii kama alivyosema Hamisi hapa kwamba baada ya hiyo operation kuisha, Shoigu apigwe chini.
Eh.
Naelekea Buziku mimi siku ya Alhamisi wiki ijayo. Nenda Buziku.
Kufanya nini?
Sikuongea na wazee.
Ili
Nenda kuongea na wazee mimi.
iweje sasa?
Itakuwa hivyo hivyo inavyokuwa Mwakilembe, hatuwezi vumilia ujinga. Itakuwa hivyo hivyo. Sasa hii wewe nini?
Eh. Eh.
Itakuwa hivyo hivyo. Kwa Mwakilembe mambo jinsi yalivyo ni tofauti, lakini taarifa mpya ambazo na matumaini kwamba mzee wetu Prigozhin ameshusha monka yao chini
Eh. Mhm.
na amerudisha vikosi vyake nyuma, kwamba ule msafara kuelekea Moscow tena umeshahujumiwa na baadhi ya wauni, wakampa Prigozhin kitu ambacho sicho, ya kwamba eti Prigozhin ni msaliti.
Okay. Mm. Mm. Mhm.
Kwa amechukua maamuzi mengine kwamba vijana wangu rudini nyumbani ili kuepusha kasikasi ama kasheshe za hapa na pale, rudini nyumbani tujipange upya, huku tukijiandaa na mazungumzo mengine.
Mhm. Mm. Okay. Okay.
Na Na Hamisi pia amesema kwamba nafikiri kama mzee Prigozhin angeendelea kuleta hali yoyote ya hatari, Putin angempoteza kabisa.
Eh. Mm.
Anasingeruhusu hali hii kama hiyo kutaka kuiangusha serikali yake.
Eh.
Akaelezea Hamisi akasema kwamba Prigozhin alikuwa na lengo la kupindua serikali ya Urusi.
Mhm. Eh.
Mbona watu wako brainwashed? Mwakilembe, tuambie nini?
Ndio hapo sasa.
Why people are so brainwashed? Wagumu wa kuelewa, vichwa vigumu vimekakamaa.
Eh.
Prigozhin hakuwa na malengo ya kupindua serikali, sio lengo lake hilo.
Eh. Mhm.
Kuna shida sana.
Eh.
Alipindua kwa lipi? Unaweza kupindua serikali ya Urusi wewe?
Eh.
Hivyo ukimwangalia Prigozhin anaweza kupindua serikali ya Urusi?
Hamna.
Anaipindulia wapi? Anapindua kwa kipi?
Ndio hapo sasa.
Hakuna mtu katika historia aliyewahi kupindua serikali ya Urusi isipokuwa wale wa mwanzo kabisa, waasisi wa ujamaa.
Eh. Eh.
Sasa Prigozhin apindua, anapeleka wapi? Anapindua nini? Labda akapindua meza. Labda akapindua meza.
Eh, kwa hiyo mzee Prigozhin ameshusha munkari sasa.
Anarudisha vikosi vyake
Eh.
kwamba kuepusha, maana sasa wamemuelewa vibaya.
Mhm.
Wamemuelewa vibaya.
Mm.
Kwa hiyo ameshusha munkari, amesema vijana rudi nyumbani,
Eh.
tuendelee na mambo mengine. Bifu lililopo ni Prigozhin na Shoigu basi.
Mhm. Okay.
Wala Prigozhin hana shida na Moscow,
Eh.
hana shida na Putin, hana shida yoyote ile, isipokuwa ni kwamba wamembrainwash Putin, wamemdanganya Putin. Taifa Putin kapata taifa ambalo sio, akakurupuka huko na ongea vitu ambavyo vya ajabu.
Mhm.
Na amekuwa confused.
Mhm.
Amekuwa crazy kwa sababu gani? Walio chini yake wanamvuruga.
Ndio.
Sasa bifu na Putin anatakiwa ampige chini
Shoigu.
kabla mwaka haujaisha.
Mm. Mm.
Ampige chini Shoigu kabla mwaka haujaisha. Kwa sababu mwisho chini Mwakilembe huyu ndo anayevuruga.
Mm. Ni kweli.
Dunia inafahamu. Dunia inafahamu kwamba shida ni kati ya Shoigu na Prigozhin basi.
Eh.
Hana shida na Moscow, hana shida na Putin, hana shida ya kupindua nchi. Apindue nchi nyumbani kwao. Kwani hajui madhara ya kupindua nchi?
Eh.
Sasa kwamba watu hawaelewi.
Eh.
Watu wazito. Kwa taarifa Mwakilembe ni hizo kwamba ameshusha majeshi yake chini, kwamba hali sasa itakurudika kama ilivyotakiwa. Na Washington ilizingatia kuahirisha vikwazo. Sasa
Yaani waahirishe vipi vikwazo, yani sijaelewa.
Washington ilizingatia
Aha.
kuahirisha vikwazo dhidi ya Wagner,
Okay.
dhidi ya asili ya jaribio la uasi, kwamba Wagner angefanya uasi pengine wangemtolea vikwazo.
Jamani, Marekani mbona ni mashetani hivi?
Hizi ndio propaganda zenyewe sasa hizi.
Yaani kwa maana kuwa Prigozhin angefanikiwa hicho alichokuwa anakifanya, yani ingeonekana kama ni uasi kwa Marekani, angeondoa vikwazo. Wangeiondoa kwenye kuitambua kama ni kundi la kigaidi.
Wangetambua ni kundi la kirafiki duniani.
Hata mjinga kabisa.
Chombo hicho kinadai kuwa utawala wa Biden uliogopa kwamba kwa sababu ya hatua za vikwazo Marekani inaweza kuonekana kama ni kuchukua upande, lakini alikuwa anafikiria kuahirisha vikwazo.
Eh. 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 Eh.
Haya, kesi aliyokuwa amefunguliwa nayo Prigozhin imetupuliwa mbali.
Eh. Eh. Tena.
Sio alifungulia kesi ile ya uhaini, nimekwambia hawamwezi.
Eh, mzee wetu tena.
Tupo na Prigozhin. Tumekwambia hivi hawamwezi.
Eh, eh.
Kesi ya jinai dhidi ya Prigozhin kutupiliwa mbali.
Eh.
Amesema msemaji wa Kremlin Peskov.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, mambo ni mengi.
Mm.
NATO pia wanafuatilia kinachoendelea Urusi kwa karibu mno.
Mm. Mm.
Wengine wanasema Prigozhin hatadumu kwa sababu asili ya Urusi ni kisasi, kwa hawezi kudumu.
Hapa. Eh. Mhm.
Hawezi kudumu. Wanasema wapiganaji wa PMC wa Wagner waliondoka katika makao makuu ya wilaya ya kijeshi kusini huko Rostov.
Mm. Ah.
Kwa Mwakilembe bado mambo ni magumu, lakini ngoma imeisha kwa staili hiyo.
Mm.
Ngoma imeisha kwa staili hiyo,
Ah.
ila tumeshuhudia mapungufu makubwa sana kutoka kwa serikali ya Kremlin.
Ah.
Haya mambo ni aibu katika nchi kutokea.
Eh. Kweli.
Haya mambo hayafai kutokea. Ni aibu sana sana. Nadhani wajifunze, tusitegemee tena mambo kama haya, ni aibu.
Sana sana. Aha.
Unampa adui ushindi, unampa adui nguvu, ni aibu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Prigozhin mwenyewe amejifunza jambo.
Yeah.
Tumshukuru sana